Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamejitahidi sana kuweza kusogeza mbele muziki wa Tanzania. Ameweza kuandika rekodi mbalimbali katika muziki wake kiasi cha kwamba kwa sasa hivi Tanzania hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia. Ukiangalia vizuri Diamond Platnumz kwenye upande tu wa Instagram ndio msanii mwenye followers wengi zaidi East Africa. Lakini pia ukiangalia hata kwenye upande wa YouTube, juzi ameweza kufikisha subscribers milioni 1, anaingia katika rekodi ya kati ya wasanii wachache ambao wako Afrika waliofikisha subscribers milioni 1. Sasa kitu ambacho kifahamu leo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018, Diamond Platnumz wimbo wake maarufu unaokwenda kwa jina la Nana ambao amemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria anayekwenda kwa jina la Mr Flavour umeweza kutimiza miaka 3. Lakini good thing ambacho kifahamu kuhusiana na kazi hiyo ya Diamond Platnumz ni kwamba wimbo huo mpaka sasa hivi umefikisha viewers milioni 40, zaidi ya viewers milioni 40. Nikikupa tu rekodi yake hapa, wimbo wa Nana leo hii tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018 umefikisha viewers milioni 40,865,197. Hiyo ndio rekodi ya sasa hivi saa 1 dakika 43 leo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018. So umekuwa ni wimbo wa kwanza East Africa kuweza kufikisha viewers milioni 40. Hakuna kitu kama hicho ambacho kimewahi kufanywa na msanii yeyote wa hapa East Africa. Lakini pia tu nikwambie tu kwamba wimbo huu wa Nana baada ya kufikisha viewers milioni 40 unaingia kwenye rekodi ya kuweza kuchukua nyimbo takribani 4 za hasimu wake mkubwa Alikiba. Yaani tukijumlisha ngoma 4 za Alikiba toka aweze kufanya comeback, tunapata idadi hii ya wimbo mmoja wa Diamond Platnumz. Yaani inamaanisha wimbo wa Mwana wa Alikiba ambao una viewers milioni 14, wimbo wa pili ni Seduce Me una viewers milioni 9 na laki 6, wimbo wa tatu na Gharamia una viewers milioni 7 na laki 9, lakini wimbo wa Aje una viewers milioni 7 na laki 8, ambapo ni jumla ya viewers milioni 40. Weka komenti yako hapo. Wewe unaonaje? Watu hawa wanastahili kushindanishwa mpaka sasa hivi? Kwa sababu tunaona kabisa Diamond Platnumz anajitahidi kuweza kuweka gap kubwa sana kati yake na Alikiba. So weka komenti yako hapo, wewe unaonaje? Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tu follow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.